Amina.
Amen. Wangapi wananijua kwa nyumba ya Bwana? Wangapi wananijua kwa nyumba ya Bwana? Ni mmoja tu peke yake ananijua. Wawili tu. Eh. Okay. Majina yangu niliposema hapo awali niite adui wa shetani. Hilo ndilo jina. Tunakotesha shamba ya kulima, na hiyo shamba huwa inapewa muda ya kulima. Kwa hivyo wakati umeanza kujiandaa kulima, kuna wakati ya kulima na utoke kwa shamba la wenyewe wakaendelea na kulima. Na ukichelewa kulima hiyo shamba, hiyo ni shauri yako. Ukilima mapema tena ni faida kwako. Ukilima vibaya ni shauri yako. Ukilima vizuri ni faida kwako. Sema amen. Wanjala Morris, mwana wa Yesu, adui wa shetani. Praise the Lord. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nampenda Mungu. Hapa nimekuwa hapa mchungaji last year, kama last year bado. Hii last year mwisho mwisho huko mwezi wa sita tulikuwa na bishop hapa tukaruka sana, wewe haukuwa. Tulicheza tukazunguka tukazunguka, wewe haukuwa. Hivyo kuna kitu nilipokea haukupokea. Amen. Lakini ile kitu nilipokea, kuna uwezekano nikakupee ukaitumia. Sema amen. Kwa sababu kuna kitu niko nayo na labda nilinyonya kwa baba, wewe haukunyonya. Sema amen. Ujumbe wangu, kichwa cha ujumbe wangu ni kuondoa mtu ndani ya shimo, ni kukuondoa ndani ya mali fulani, ama kukuondolea mzigo juu yako. Kichwa cha ujumbe wangu ni kuondoa mzigo ulio juu yako na tuiweke chini na safari isonge mbele. Sema amen. Injili ya Yohana Mtakatifu 11:36. Mwingine apungue Injili ya Mathayo mstari wa 9:9. Aliyepata Mathayo 9:9 atusome. Injili ya Mathayo. Niruhusu takuwa katika vitabu vya Injili. Evangelist ndiyo kazi yangu niliyopewa na Mungu. Kwa hivyo mimi Mungu ananipenda na anakupenda. Injili ya Mathayo 9:9 mstari moja.
Inasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata.
Omba.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya andiko. Tunakuita Bwana, ukatawale, ukatuongoze. Hata mnenaji Bwana, mtumie kama chombo sawasawa na mapenzi yako. Na ni kwake Yesu tumeomba tukiamini.
Sema amen.
Amen.
Kama kuna mtu nje, naomba aingie kwa ibada. Kazi langu ni kwenda mbele. Kama kuna mtu mahali anaipata na ako kwa ibada, aingie kanisani. Maandiko inatuambia kwamba alipokuwa akipita, akafika mahali akamkuta mtu mmoja ameketi mahali aitwaye Mathayo. Yesu alipomkaribia akamuona Mathayo ameketi mahali mlangoni, akamwambia Mathayo, "Nifuate." Mathayo tabia zake alikuwa amezoea kuwekwa mlangoni na jamii yake, kuweka mlangoni na familia yake, ili akaweze kuomba kitu watu wanapopita. Mathayo alizoea, ikawa ndiyo kazi yake ya kuhangaika kule mlangoni. Lakini alipofika Yesu akamuona Mathayo amekaa mahali, Yesu akamwendea Mathayo.
Ambaye ni sana kwa watu. Mathayo akahangaika, akaona karai imejaa pesa, akaangalia karai imejaa chakula, akaangalia karai imejaa vitu vyote. Mathayo akaangalia nyuma, Yesu aliyemkusa anaendelea na safari. Mathayo akaacha vyombo chini, akamfuata Yesu. Nimekuja na ujumbe kukwambia, ni lazima uachane yote ukamfuate Jehova. Maandiko yanasema Mathayo akaangalia nyuma, akaona Yesu anaenda mbele. Mathayo akaacha vyote, akaondoka mlangoni, akafuata Yesu njiani, wakatembea wakihubiri. Mathayo akatambua ya kwamba kuna Yesu Mnazareti. Injili ya Yohana Mtakatifu 11:36.
Maandiko inasema, basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
36.
11.
11:36.
Yohana.
11:36 inasema,
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Wayahudi wakasema, angalieni jinsi anavyompenda. Endelea.
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfungua macho yule kipofu
Bali wengine wakasema ni yule aliyemfungua kipofu
hakuweza kumfanya na huyu asife?
Hakuweza kumfanya na yule asije?
Basi Yesu hali akiugua tena na
Bali Yesu yeye akiwa kuwa ndani ya moyo mwake, Yesu akafika kwenye kaburi, nalo kaburi lilikuwa limejengwa kitambo, na jiwe limewekwa juu yake.
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasemaje? Liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki
Martha dada yake aliyefariki akamwambia nini?
akamwambia Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti.
Ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia
Yesu akasemaje? Mimi sikukwambia hivyo tena.
ukiamini utaona
Ukiamini tena leo utukufu wa Bwana.
utukufu wa Mungu. Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu,
Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa kweli Bwana, nami nalijua ya kwamba wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya nini wanaohudhuria matanga ya mtu huyu, ili wapate kujua kwamba Yesu huko wewe uliyenituma ndani ya ibada hii.
akasema, Baba, shukuru kwa kuwa nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya wanaohudhuria na ili wapate kusadiki ndiwe uliyenituma. Naye kisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu,
Naye akasema nini? Angalia kwa sauti kuu, akasema, Lazaro njoo.
Lazaro, njoo. Akatoka nje.
Lazaro akaondoka ndani ya kaburi.
Yule aliyekufa amefungwa sanda
Yeye aliyekufa amefungwa sanda, amefungwa mikono yake, amefungwa na uso.
mikononi, uso wake. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache.
Akasema nini? Mfungueni mkamwache huru. Asante.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amina.
Yesu akiingia ameingia. Alipoingia kwa mtu mmoja jina lake Lazaro, alikuta Lazaro alikufa siku na zinaisha. Baba yake Martha akasema, msimfungue maana ananuka. Yesu akasema, nilikuja kumwamsha leo. Nimekuja na ujumbe kukwambia, haijalishi watakuzuia. Yesu amekuja leo ili akuokoe. Yesu ameingia leo ili akuokoe. Leo akasema wacheni, maana ananuka. Yesu akasema leo hii ninaitaka anayenuka, mtu aliyetupwa, mtu aliyesahaulika, mtu aliyewachwa. Yesu akamwambia Martha, sijakuja kwa walio wazima, nimekuja kwa watu waliosahaulika kitambo. Katika maisha yetu kuna watu wanatuzuia sisi tusipokee vitu vyetu.
Walingoja wakati tumelala, wakaiba nyota zetu, wakakwenda kuificha. Walingoja wakati tunaomba, wakarudi nyuma kuiba vitu vyetu, wakaenda nayo kwenda kuvificha. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba Yesu alipoingia katika huo mji akakuta watu wamekusanyika. Yesu akaikaribia jeneza, akasema ya kwamba mleteni mtoto, maana wanakwenda kumzika. Yesu akasema mwekeni chini. Injili ya Luka Mtakatifu 7:11. Yesu akaingia mji wa Naini akakuta wamekusanyika, wanakwenda kuzika mtoto. Yesu akasema muachilie, mweke chini mtoto. Walipomweka chini, akasema mtoto inuka. Kuna watu huwa wanatafuta nyota yetu, walitafuta na wakaishika. Walipoishika walienda kuizika. Waliposhika nyota yetu walikwenda kuizika. Na hata leo hii ni siku ambapo leo haujui iwekwa wapi, na hata leo hii mahali tupa hautatambua iwekwa wapi, lakini leo hii najua hujui. Barabara hii inalimwa na katapila. Nisikie vizuri, barabara hii inalimwa na katapila, lakini katapila haipiti kwa hiyo barabara, lazima ipepe. Kuna kitu unanipata? Kuna mtu anajua katapila? Hiyo trakta ya kulima njia huwa inalima mahali inaweka barabara, lakini ikipatikana inapitwa kwa hiyo barabara itachukuliwa na ifungwe kwa miaka mingi. Amen. Inapotengeneza barabara, kitakachopita kwa hiyo barabara ni gari, lakini gari haitengenezi barabara. Gari haitengenezi, lakini inapita kwa njia nzuri. Lakini katapila inalima barabara, inalima msitu mpaka inaweka njia. Amen.
Amen.
Halo.
Oh.
Kuna katapila ingine huwa inaenda mahali magari imeanguka, inanyosha mkono, inatoa gari ndani ya mto, inaweka kwa barabara. Amen.
Amen.
Hiyo ni katapila pia. Amen.
Amen.
Lakini lazima ipepe na mahali ipelekwe mahali kuna vitu. Sema amen.
Amen.
Ile gari ilianguka ile ambayo hatujui ilianguka wapi, lazima tuiondoe kwa hiyo mto. Hiyo gari mahali ilitupwa ikaenda kuwekwa mahali hatuelewi, lazima tuondoe kule kwa mto, lazima tu. Amen.
Amen.
Yesu alipofika kwa Lazaro akakuta watu wanalia. Alipokaribia jeneza, alipokaribia kaburi, dada yake marehemu akasema, huyu mtu ananuka. Yesu akamjibu, sijakuja kwa huyo mtu ananuka, bali nimekuja kumwondoa mahali amewekwa. Kwa hivyo leo hii ujumbe wangu ni ya kwamba lazima tukuondoe mahali uliwekwa, lazima ung'olewe kule mahali ulitupwa. Kuna mahali walinyolewa kwa kushika, haujawahi tambua, lakini katika anga ya Bwana lazima ikutambue mahali uliwekwa.
Amen.
Kwa ibada ulipoingia leo, ulijua ninakuja? Nani alitambua ninaingia kwa ibada leo? Bado. Atakapoingia kwako Kristo, atakuja kama mwizi. Ndivyo leo hii nimeingia kwako. Hapa mahali ulipitwa na hata hujawahi tambua uko wapi. Lazima tuingie tukung'oe huko.
Amen.
Lazima tukuoe katika vifungo. Kuna dhambi zingine huwa zinaua, dhambi za kina baba. Nashukuru kwa sababu mchungaji alikuwa anazungumza kuhusu dhambi za kina babu, dhambi za kale za kina baba.
Za kina kukaa huko nyuma zinaweza kufanya usifunguliwe. Unaomba usiku na mchana, lakini hautawahi funguliwa. Ni kwa sababu haujatubu dhambi ya kina baba. Baba alikuwa mlevi, kuka yake alikuwa mlevi. Kwa sababu ndio ufike hapa, lazima kuna kukaa huko nyuma, na ule kukaa, kinachofanya akufe, kuna kitu alifanya, kitu kibaya kikafanya ya kwamba akafa kabla Mungu hajamfungua. Wewe unaishi katika maisha ya mateso juu ya mtu mwingine, unaishi ukihangaika kwa ajili ya mtu mwingine. Hautahangaika kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana hata kukubali. Samueli wa kwanza 12:13. Samueli wa kwanza 12:13 mstari 1.
Samueli wa kwanza 12:13. Biblia inasema, basi sasa mtazameni mfalme aliyemchagua na kumtaka.
Basi sasa mchagueni mfalme aliyefanya nini?
Aliyemchagua na kumtaka.
Aliyemchagua na kumtaka. Mtazameni mfalme. Ndio.
Bwana ameweka mfalme juu yenu.
Bwana ameweka mfalme juu yenu.
14. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana.
Kama mtamcha Bwana na kusikia sauti yake, msimuasi.
Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala.
Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala. Sema amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Mkimfuata Bwana Mungu wenu vema.
Wapendwa, lazima tumfuate Kristo. Kichwa cha ujumbe, lazima tumfuate Kristo. Kuna mahali unaenda kuwekwa mahali pazuri kama utaamini ujumbe. Kuna mahali unaenda kuwekwa mahali pazuri. Kuna mahali hapa unaenda kuondolewa na unaenda kuinua katika viwango vingine. Wacha niwape ushuhuda kidogo. Juzi kama wiki jana, nikawa kazini, wale jamaa tunafanya kazi na wao. Nilipoitwa kwa ofisi siku moja, mkubwa akaniambia, sasa utaangalia hao watu, lakini hakuwaambia hao, amenipa ruhusa niwaangalie. Kwa hivyo mchungaji, nikwambia nimepewa ruhusa kuangalia watu mahali. Nikaanza kuangalia, lakini si kuambia watu nimepewa ruhusa niwaangalie.
Amen.
Watu wakaanza kuleta furuku, wakaleta furuku, mbona Wanjala anatuangalia, mbona Wanjala anakuja mahali tunafanya kazi? Wakaanza kuleta makelele, tabia za watu. Musa alipokuwa na watu walifika mahali wakanung'unika, lakini hakukufa moyo. Wakaanza kunung'unika, wakaanza kupiga kelele. Nikaenda kwa mfalme nikaambia, baba, ulinipa hii kazi lakini ni ngumu. Akamwambia, sikia mwanangu, simama, fanya kazi niliyokupea. Nikajitia moyo, kazi niliyopewa nikaifanya.
Yes.
Akafika mahali akasema, basi kama kuna manung'uniko, wacha niite mkutano. Akaita mkutano kwa ofisi, tukaenda watu wakasema kuna mtu anaenda kufutwa kazi na ni huyu. Wakaanza kuongea, wakaanza kuongea, huyu jamaa akafutwa kazi anatusumbua. Mimi kwa roho nafurahi, nasema ni asante Mungu, uliniita ukanipa kibali ya kuongoza watu hawa. Nikaenda kwa nyumba jioni, nikapiga magoti chini, kaambia Baba, kama ni kazi yako na ikatimilike. Nikakimbia nikaenda kazini, simu inaitwa. Nilipofika kazini, mkutano watu wamekaa, tukanyamaza. Watu wakaongea, wakaongea, wakaongea. Walipomaliza, mkubwa akawaambia, sikia, nyinyi wote kiongozi wenu ni nani? Sitaki kusikia neno lolote, na msikuja kwako, kuja kwake. Praise the Lord. Wakaambia msipige simu kwangu, simu nenda kwake. Kama atakupea ruhusa ya wiki moja nyumbani kaa, kama atakupea siku moja kaa, na akikataa pato ingia kazi.
Sema amen.
Amen.
Inaitwa amri ya Bwana.
Yes.
Akiamrisha ameamrisha.
Yo.
Miriamu, Bwana alipotaka kubariki Musa, kwa Musa nenda fanya kazi, Miriamu alinung'unika. Bwana akamwambia Miriamu, nyamaza, ondoka mbele. Miriamu akaondoka, Musa akasonga mbele. Nimekuja na ujumbe kukwambia, ni wakati Bwana anataka kubariki Elisha, akakuta wachana kanaitwa Eliya, akaba kwa shamba kanalia, kanapalilia shamba. Elisha akapata Eliya, wakaanza kutembea, wakafika mahali kuna moto. Wazee wakamwambia Elisha, angalia, anataka kuchukuliwa. Elisha akamwambia, nimejua, nyamaza. Ninakwambia waambie unajua wanyamaze, hata kama watakuja mbele yako, waambie unajua wanyamaze. Maandiko yanasema ya kwamba tena akasema Yesu ananuka Lazaro, akasema nyamaza. Lazima wanyamaze, lazima maadui wanyamaze, wanayetuzuia wanyamaze, tupite, hawatasumbua tena.
Amen. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hawatatusumbua. Kuna watu wanakaa mbele yetu, kazi yao ni kunung'unika, na hata kama watanung'unika ni shauri yao,
Yes.
hata kama watalia ni shauri yao. Amen. Hatutaogopa. Samueli wa kwanza 30. Samueli wa kwanza 30. Anza mstari wa pili.
Samueli wa kwanza 30:2.
Kuna watu wezi mahali wako, wezi ndio wanatafuta wezi,
Nasema, nao wamewachukua mateka wanawake
na wakawachukua mateka wanawake
waliokuwamo wakubwa kwa wadogo,
waliokuwamo wakubwa kwa watoto,
hawakuwaua wowote,
hawakuwa wowote wale,
ila wakawachukua wakaenda zao.
ili wakawachukua wakaenda na wao.
3. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji,
Bali Daudi na watu wake walipofikiria mji,
tazama, ulikuwa umechomwa moto,
tazama huo mji ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao, waume kwa wake, wakachukuliwa mateka.
na wake zao, watoto wao, waume kwa wake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja nao
wakainua sauti zao na kulia.
wakainua sauti zao juu na kulia,
Watu walipokuwa hawana nguvu za kulia,
na hata kama walipokuwa wana nguvu ya kulia,
na hao wake wawili wa Daudi
na hao wanawake wawili wa Daudi
walikuwa wamechukuliwa mateka,
walikuwa wamechukuliwa mateka,
Ahinoamu na Yezreeli
ni Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli.
na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana,
Naye mfalme Daudi akafadhaika sana,
kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe,
ni kwa sababu watu walikuwa wakisema apigwe kwa mawe,
kwa maana nafsi za hao watu wote
ni kwa sababu nafsi ya watu wale wote wakaanza kusononeka mioyoni mwao,
walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
kila mtu kwa ajili ya watoto wake.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana,
Lakini Daudi akajitia nguvu
katika Bwana Mungu wake.
katika Bwana Mungu wake.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari,
Kisha Daudi akamwambia Abiathari,
kuhani mkuu Ahimeleki,
kuhani mkuu wa Ahimeleki,
tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
sikia, naivera kuna na, mnajua naivera kwa tuka ukienda kwa supermarket, unaona imeandikwa naivera. Haianza hii. Endelea naivera.
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Naye akamletea mafuta ya naivera mahali fulani.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema,
Daudi akapiga magoti akauliza kwa Bwana,
je, nikiwafuata jeshi hili
je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
nitawapata? Naye akamjibu, fuata,
Naye Bwana akajibu Daudi, fuata,
kwa kuwa hakika utawapata,
ni kwa kuwa hakika utawapata,
nawe hukosi utawapokonya wote.
nawe hukosi utawapokonya wote. Amen.
Amen.
Halo.
No.
Daudi akaenda kwa Bwana kuomba kibali afuate maadui waliotupa Samueli 5. Samueli 5. Kuna wezi wa kuiba vitu vyetu, kuna wezi wa kuchukua mali yetu. Tukiwa upande wa Yesu haitapotea.
Amen.
Samueli 5.
Samueli wa kwanza 5 kuanzia kwenyewe.
Yes. Yes.
Basi Wafilisti walikuwa wamechukua
Basi Wafilisti walikwenda katika nyumba ya Ashdodi wakalificha huko.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu,
Wafilisti wakaiba sanduku la Mungu,
wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
wakaliweka karibu na Dagoni.
wakaliweka karibu na Dagoni.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri,
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri,
kumbe Dagoni imeanguka chini
kumbe Dagoni imeanguka kifutifuti mbele ya sanduku la Bwana.
mbele ya sanduku la Bwana.
Nimekuja kukuambia mpendwa, ya kwamba haijalishi ni na usingizi pale, watakuja kuiba sanduku lako, hiyo sanduku mahali waliweka, lazima tulipate mchana wa leo, lazima tuliende mchana wa leo, haijalishi ni pepo ya baharini, lazima tunaliendea mchana wa leo, lazima tuende mahali yetu leo hii. Walipokuwa wamelificha, wakaenda kuficha kwa nyumba ya Dagoni. Nyumba ya Dagoni ni nyumba ya wachawi. Wakaenda kuficha katika mahali kuna nyungu, wakasema hapa ndiye Mungu wetu ako. Wakaficha nyungu, wakaficha sanduku la Bwana mahali kuna nyungu ya kichawi chawi. Walipoamka asubuhi wakaangalia, ai, hakuna sanduku la Bwana, linaenda wapi? Wakainama kwa maombi. Nataka kukwambia kifunguo cha maisha yako ni maombi.
Amen.
Nataka kukwambia ndio ukafunguliwa kuondoka na kuingia ni maombi.
Yes.
Hautapata nyota kama si maombi.
Yes.
Hautapata kazi kama si maombi.
Amen.
Hautafunguliwa kama si maombi. Sema amen.
Amen.
Walikwenda asubuhi. Kitambaa yangu. Walikwenda asubuhi wakakuta sanduku limechukuliwa. Wakarudi kwa Bwana kuambia Bwana, tufanye nini Bwana? Bwana akasema nenda mrudishe. Sema amen.
Amen.
Hapo chini nasemaje?
Wakaitwaa Dagoni. Dagoni 3 inasema, na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili,
Walipoamka asubuhi siku ya alfajiri,
kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi
kumbe Dagoni kimeanguka kifutifuti
mbele ya sanduku la Bwana.
mbele ya sanduku la Bwana. Ndio.
Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake.
Wakasimamisha Dagoni mara ya pili.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi,
Walipoamka kesho yake tena,
kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini
kumbe Dagoni pia imeanguka tena, imevunjika mbele ya sanduku la Bwana.
mbele ya sanduku la Bwana. Na kichwa chake Dagoni na vitanga vya
Na kichwa chake Dagoni imefanya nini?
Na mikono yake yote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini.
Imekatika kila mahali, Vimelala vimekatika katika.
Dagoni ikasalia kiwiliwili chake.
Dagoni ikasalia kiwiliwili tu.
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni
Wafalme wa Dagoni wakaanza kuita mikutano mikutano.
Hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko.
Walipoangalia mfalme wao Dagoni ameanguka, walishindwa kuingia, wakakaa mlangoni wakiangalia ndani, wanaona kamungu kameanguka, wanaona kamungu kao kamevunjika, wanashindwa kuingia huko. Wacha niwaambie kitu, wachawi, nafurahia na maombi hapa asubuhi. Kifunguo ya ibada leo ilikuwa ni kutili na uchawi peke yake. Maombi ya leo hii, kama hujajifunza shauri yako, kuja mapema, kuna maombi. Na hiyo maombi imenifunza kitu, ilikuwa inakunja njia zote za mchawi. Mchawi kila huwa anafanya, ndio unaona wewe uko Naivasha hapa unakula nyama unafurahia, lakini Mchawi huwa anatengeneza kanyumba mahali anajenga kaburi, anatengeneza kamutu, anakaandika jina lako Nambuye, anakakalisha mahali, anaandika jina hapa Nambuye, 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 anakaita majina yako yote na anakakalisha, anachora Naivasha kubwa hapa kwa takoni. Kwa hiyo kitu wewe ukiwa Naivasha umekaa kwa nyumba yako, unaamka asubuhi kichwa inakuuma. Kumbe jamaa alikuja kwa hii Kanambuye akakata kichwa kidogo, wewe unaanza kuuma kichwa mahali unakaa kule. Amekavalishwa nguo hapa, kuna nilikuwa na funzo asubuhi, kanavalishwa nguo ambayo iko karibu na wewe, so unaijua. Alafu hiyo nguo kamevalishwa, kanakuja anakaa tena hapa, anaenda kwa hiyo nguo anakata kidogo, anasema sasa mahali yako asifanye nguo tena. Sema amen. Vitu ambazo unatumia wewe ndio umevalisha nani?
Nambuye.
Kale kamutu kanaitwa majina yako huko kule nyumbani, huko kwetu, unajua kuna kaa. Angalia vile kunakaa. Angalia tu wewe hapo, ona pale chini. Hapo. Wamekwenda wapi? Huko. Usifurahie ukiwa Naivasha. Sioni mtu amezaliwa Naivasha hapa. Nyinyi wote ni kukuja. Naivasha hii ina mdomo. Joshua 6:6, 6:1. Joshua 6:1. Naivasha hii ina mdomo. Inameza watu wakati unaingia, huwezi kuondoka Naivasha urudi nyumbani. Wakati unataka kwenda kazi nyumbani, kazi inaisha, pesa huna. Wakati unataka kwenda kazi yako, vitu vinaharibika tu, kazi hauna, pesa inaisha, unabaki hivyo. Ulijipanga uende, unashindwa kwenda kwa sababu uliingia kwa mdomo ya Naivasha. Lakini hata kama uliingia kwa hiyo mdomo, ukiamini dawa hii haitakumeza. Sema amen. Kwetu nyumbani nimezaliwa kwa familia kubwa, na kwetu kuna uchawi. Mchungaji aliuliza hapo, nikafikiria nataka kusema ni nini. Kumbe alikuwa na kwetu kuna uchawi na kwetu kuna familia kubwa, na mara mbili kwanza nimekueleza, niko na nitoka kwanza shamba mahali siku nyingine, kuna uchawi huko, lakini wacha niwapee ushuhuda kidogo. Baba ni watatu na ni wachawi. Sisi tulihama kule Webuye, wakati wa Webuye nafikiri mnajua huko chini, tukanunua shamba huko juu kabisa, sehemu za Sikimu Tongareni huko juu. Huko ndio nimezaliwa, mambo yetu iko huko. Lakini baba amezaliwa huko chini kwa familia ya wachawi huko. Ijapokuwa baba si mchawi, alikufa. Si mchawi. Sasa shamba lake liko huko. Familia yetu tukisema tuende tulime shamba, wanasema hatuendi, tutarogwa. Na wamefanya watu wametiwa uoga ya kwenda kulima shamba sababu watarogwa. Mimi wanja nikitoka hapa, wewe naambia baba, unajua nataka kwenda nyumbani. Mimi nakimbia nikitoka hapa usiku jioni, napanda gari asubuhi mapema, nimefika kwa hiyo boma ya mzee mchawi ambaye ni baba mdogo. Hapo leo kwa mimi maji hawanijui tena, nashukuru Mungu. Naingia kwa hiyo boma hawanijui, nakuta watoto, mzee hayuko. Nisaidie maji ya kunywa. Nakunywa maji, lakini maji inasema takasa hii mchanga kwa jina la Yesu. Nakunywa kidogo ile mwaka chini nikisema takasa. Watoto hawajui natakasa hivyo wapendwa. Kumbe natakaza mchanga mahali wanaishi. Ninaikausha damu ya Yesu. Nimekuja kukwambia ya kwamba mahali walikuweka pale, ni lazima kukausha wewe. Mahali umepumzika kule, ni lazima kukausha na mchanga huu. Katika kwambia kwamba Mungu akamwambia Adamu sikia, akamwambia Kaini sikia, Hii mchanga iko kwa mdomo, ikameza ndugu yako, hata wewe hautawahi lipa. Enda kuambia waliokuroga wakaweka mchanga, hawataishi maisha mazuri. Maandiko yananiambia watabarikiwa tena. Isaya 54:17 inaniambia mchawi aliyekuroga, hiyo silaha itabarikiwa kwako tena. Hiyo silaha walitumana kwako haitabarikiwa tena. Hiyo silaha ya kiuchawi haitabarikiwa tena. Hiyo walitumia kwako, leo wakatumana kwako, leo tunaibaki dakika hii. Maana walisimama wakaongea vibaya, leo tunaibaki dakika hii. Hiyo mitomo walitumia, tunarudisha kwao sasa. Hiyo mitomo walinena kinyume, wakasema hiyo Naivasha upotelee, au utapotelea Naivasha tena. Lazima tupate lazima kaza ibada, lazima vitu vyako potee, maana Naivasha hii ina mdomo ya kumeza, lakini nakutapika leo, nakutapika leo hii.
Amen.
Ina mdomo ya kumeza, lakini hata kama ikumeza haitakumeza tena, lazima utapigwa nje leo, lazima utapigwa nje leo hii. Nakaa Naivasha, Naivasha kwa chini pale huko sijui unakaa wapi, sielewi unakaa wapi. Mahali wewe unaishi sijui unakaa wapi. Amen. Sijui unakaa wapi. Nakaa huko chini na unijua sikujui, lakini katika lengo fulani lazima tupatane.
Amen.
Yeremia 22:29. Katika mahali fulani lazima tukutane na yeye. 22:29.
Yeremia 22:29 inasema, ee nchi, nchi, nchi,
Ikasema nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Asema nini? Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto,
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
maana hapana mtu katika wazao wake
maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Israeli.
atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Israeli.
Sema amen. Dunia hii ina masikio na inasikia na inaona katika njia yako, mipango yako, nchi inasikia. Alipofika akamwambia Sara njoo, na Sara akasimama mpunga mkono, akasimama amefunga na uso, akasimama amefunga mikono,